Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Taifa la Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana taifa la Tanzania. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh taifa la Tanzania. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haleluya! Leo nataka kuzungumza na Watanzania. Nina maneno machache sana, lakini watanishangaa Watanzania kwamba mtu huyu anazungumza tumfahamu. Naomba nijitambulishe kwenu Watanzania na hata msiokuwa Tanzania. Naitwa Bishop Daktari Peter Rashidi Sharif Abubakari. Mimi ndiye mkurugenzi mkuu na mwanzilishi wa taasisi ya maombi ya kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wasaidizi wake. Lakini tunaposema tunamwombea rais, kwa lugha rahisi kwamba tunaliombea taifa la Tanzania. So lazima na wananchi wake tuweze kuwaombea. Kwa nini? Hata kama Mungu alisema nami na nikasema kwamba wale walio na mzigo wa kuliombea taifa la Tanzania waweze kuwa pamoja na mimi pasina kujali itikadi zao. Nataka wazalendo wa Tanzania wanaopenda taifa lao la Tanzania, ili kwamba amani, upendo, mshikamano na ushirikiano uweze kuwepo taifa la Tanzania. Lakini pia nikutie nguvu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Wakati ulipoanza utawala, niliwahi kuzungumza mara kwanza, nilipata utata sana kwamba katika ule mfumo wa mfumo dume, nikasema kweli mwanamke huyu ataweza kuliongoza taifa la Tanzania kweli? Lakini ndani ya siku kadhaa nikasema hakika tumepata jike simba. Tumepata jike simba. Lakini pia nimekuwa nikizungumza sana na ufunuo huu kwamba taifa la Tanzania tunaangalia rais wa awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka tano walikuwa wanaume. Lakini awamu ya sita ninakupongeza Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu umekuwa mwanamke wa kwanza kuliongoza taifa letu la Tanzania. Na si hivyo tu, wewe umeikamilisha nembo yetu ya taifa. Hii ni nembo ya taifa, ina Adamu na Hawa. Sasa jaribu kuwaza, awamu ya kwanza mpaka ya tano wanaume, lakini ashukuriwe Yesu kwa sababu awamu ya sita umekamilisha nembo ya taifa la Tanzania. Na mimi niseme kwamba nikiwa mkurugenzi mkuu na mwanzilishi wa taasisi ya maombi ya kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wasaidizi wake na taifa lote kwa ujumla, namrudishia sifa na utukufu Jehova Shama. Kwa nini? Kwa sababu Tanzania mikoa yote tuna viongozi na tuna wanachama. Namshukuru Mungu sana. Na kwa muda mchache sana, ili watu wajue kwamba ni kweli Mungu alisema na mimi, ni kwa muda mchache. Na siku zote napokaa na kutafakari kwa akili yangu ya kibinadamu nachanganyikiwa kwamba kwa muda mchache hafu kazi imekamata taifa lote la Tanzania. Akili yangu inakosa maarifa. Lakini napojua yupo ule mtenda miujiza ambaye ni Yesu Kristo aliyesema msalabani imekwisha, Bwana amefanya. Nikwambie rais wetu wa nchi ya Tanzania, mama yetu Samia, tunakupenda, tunakuheshimu sana. Na leo nimekuja kuongea na Watanzania kwamba tuna maudhui ya kuliombea taifa la Tanzania. Hatuna ajenda nyingine, hatuna maudhui mengine. Taifa la Tanzania na taifa lolote linahitaji waombaji. Pasipo waombaji taifa litaangamia. Pasipo washauri aina mbili, kuna washauri aina namba moja wanamshauri rais, Lakini pia washauri namba 2, waombaji wenye mamlaka ya kumwambia yule aliyekupa madaraka kwamba Bwana akutetee. Na kweli Mungu anakutetea. Lakini pia Mheshimiwa Rais pamoja na makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri wote, manaibu waziri, wakuu wa mikoa, wabunge wote, majeshi yote, jeshi la magereza, jeshi la polisi, la wananchi, majeshi yote ya zimamoto, tunasema kwamba tunawaombea. Na niombe sana mnapoona viongozi wangu kwenye kanda, mikoa tunasema sisi ni kanda au wilaya, wakajitambulisha kwamba wao wako kwenye taasisi ya kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wasaidizi wake, wapewe ushirikiano, kwa sababu watu wana nia njema. Na tunaamini kwamba vita vyetu sisi si katika damu na nyama, bali katika falme wakuu wa anga, jeshi la pepo wabaya. Kwa sababu hiyo kwamba hatuwezi kupigana kwa njia ya damu, yani kupigana kwa ngumi. Sisi kwa lugha nyingine ni jeshi la rohoni. So sisi tunaona ya rohoni. Leo hii akitokea askari yoyote, akiingia askari polisi amevaa nguo zake za heshima za kijeshi, tutaanza kusema kuna nini leo? Lakini jeshi la kuzimu halionekani. Lakini tuliopewa neema na Kristo Yesu tunaoneshwa. Na niseme kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa katika taifa letu la Tanzania ni mwezi huu. Tunaombea wote ambao wameweka nia, na maombi yetu sisi, Mungu atupatie viongozi waadilifu, viongozi waaminifu, wazalendo, wanapenda taifa la Tanzania. Na nilisema siku moja kwamba kama kuna kiongozi yoyote ambaye amekwenda kwa mganga wa kienyeji akalazwa makaburini ili apate uongozi, nilishatangaza hatapata uongozi kwa jina la Yesu. Tunahitaji tupate viongozi ambao wanapiga magoti na kumwambia Jehova Shama kwamba hakuna Mungu kama wewe, hakuna muweza kama wewe. Kwa Watanzania niwahakikishie, taasisi hii ni taasisi ya amani. Hatuna shida na yeyote. Na kama mtu yeyote anaweza kapindisha maneno yoyote kwa faida zake, mimi ni Mtanzania kabisa original, mzalendo. Alafu nimezaliwa tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 1964 wakati wa muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Kwa sababu hiyo mimi napenda Tanganyika, napenda Tanzania, ambao kwamba Mungu alinipa neema ya kuunganisha watu wa kila aina, wa kila madhehebu, ili kwamba tuwe kitu kimoja. Tuna sauti moja. Tukisema kwamba tutakwenda mahali fulani, tupaze sauti, tumwambie Bwana, taifa la Tanzania liponye, taifa la Tanzania. Inawezekana. Haleluya. Niombe wa Tanzania tuombee uchaguzi uende kwa haki, na yeyote atakayeshindwa kura kama hazijatosha, ujue bado wakati wako. Relax. Usianze kufungua makesi, msijaridhika, utajiharibia sifa, sivyo utaharibu. Relax. Mungu wetu ni Mungu wa majira. Baada kusema ni washukuru wa Tanzania kwa kunisikiliza, na Mungu awabariki, na tuko pamoja. Shalom, shalom taifa la Tanzania. Asante kwa kunisikiliza. Naomba.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.